Haji Sunday Manara anazidi kuwekwa mbali kwelikweli na viongozi wa Young Africans. Haji Sunday Manara ambaye wengi tunaelewa kwamba sasa hivi sio msemaji wa timu hiyo na sio msemaji wa klabu yoyote Tanzania katika ligi ya NBC, anazidi kutupwa mbali kwelikweli na viongozi wa Young Africans baada ya hasimu wake mkubwa anaweza kusema kuonekana kuwa na ukaribu zaidi na viongozi wa Young Africans. Hasimu wake mkubwa ni yupi huyo? Namzungumzia Dulla Makabila, mtu ambaye walikuwa wakitupiana vijembe vingi sana hapa katikati kuanzia msimu wa mwaka jana. Walikuwa wakitupiana vijembe kwelikweli. Haji Manara anatupa huku, Dulla Makabila naye anatupa huku, kutokana na ilikuwa inaelezwa kwamba Manara alimuoa mwanamke ambaye aliwahi kuolewa na Dulla Makabila, na Manara alimuoa ikiwa Dulla hajampa talaka. Kwa hiyo ilikuwa inaelezwa hivyo kwamba Manara alimuoa mwanamke wa Dulla na Dulla alikuwa anampenda yule mwanamke. Kwa hiyo hata Dulla naye pia akaweka shonde, Waswahili wanakuambia shonde, na Haji Manara ya kwamba amemuoa mwanamke ambaye anampenda. Sasa kulikuwa na mengi ambayo yalikuwa yanaendelea hapa katikati. Dulla akatoa nyimbo nyingi za kumponda, kumtupia vijembe Haji Manara kwa sababu ya mwanamke huyo. Yani mapenzi yalikuwa yametibua zaidi ugomvi wa hao watu wawili, na pia ikasababisha hadi Dulla Makabila kutangaza kwamba yeye sio Yanga tena na kujitangaza kuwa shabiki wa Simba, japokuwa wengi tunaelewa ya kwamba ana mapenzi makubwa na Young Africans kwa sababu ndio timu yake ya utotoni, toka alipokuwa utotoni alikuwa akishabikia Young Africans. Kwa hiyo alihama Simba kwa sababu ya Haji Sunday Manara kumfanyia unyama huo. Yeye alikwambia ni unyama mkubwa ambao amefanyiwa na Haji Sunday Manara. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimeonekana siku ya jana katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Kagera Sugar mjini Bukoba. Ulionekana ukaribu mkubwa wa Dulla Makabila na viongozi wa Yanga, na hii imepelekea watu wengi kuona ya kwamba hili linaenda kuwa tatizo kubwa tena kwa Haji Sunday Manara kuendelea kufanya kazi ndani ya Yanga. Tunaelewa kwamba rais wa Yanga alitangaza ya kwamba msemaji ni Ally Kamwe, japokuwa Haji Manara alijitangaza yeye ndo msemaji wa Young Africans, lakini president akasema ya kwamba Manara atatafutiwa kitengo chingine. Lakini kwa hii hali ambayo inaendelea sasa hivi, kuna uwezekano wa kwamba Manara pia akashindwa kufanya kazi yoyote ndani ya Yanga kwa sababu ya ukaribu mkubwa wa hasimu wake, naweza kusema hivyo, Dulla Makabila na Engineer Hersi. Sasa baada ya Dulla Makabila siku ya jana kukutana uso kwa uso na shabiki huyo ambaye alihamia Simba, Dulla Makabila. Dulla Makabila alienda akaandika vitu vingi na alizungumza vitu vingi sana baada ya kukutana na rais wa Yanga. Akasema kwamba leo nimepata bahati ya kukutana na rais wa Young Africans kakaangu Engineer Hersi. Kitu cha kwanza alichotaka kujua ni sababu ya mimi kuhama timu. Nilipomueleza alinilaumu sana kwa kufanya maamuzi ya haraka na ya kipuuzi kama yale, ili hali mapenzi yangu yapo Yanga, ila alinielewa na akaongozana na mimi kwenda uwanjani pamoja kutizama mechi ya Yanga na nikaokota kwa tajiri. Yani akapewa pesa na rais wa Yanga. Akamaliza kwa kusema kwamba asante Rais Engineer Hersi kwa upendo ulionionyesha. Kutokana na kilichotokea baina yangu na Yanga, naomba nijipe adhabu kwa kufanya show 5 bure kwenye kila sherehe ya Yanga na kuokota mipira kwenye mechi 6 za Yanga. Asante wana Yanga, naomba mnipokee kwa mara ya mwisho. Hayo ni maneno ambayo alisema Dulla Makabila baada ya kukutana na rais wa Young Africans Engineer Hersi. Anakuambia kwamba alimueleza ni kitu gani ambacho kilimfanya yeye aondoke kuwa shabiki wa Yanga na kujitangaza shabiki wa Simba. Anamwambia kwamba Engineer Hersi alisikitika sana, lakini pia akamlaumu kwa kufanya maamuzi kwa haraka. Wewe unadhani ni kitu gani ambacho Dulla Makabila ameongea na rais wa Yanga? Basi nikujuze kwa taarifa ambayo nimepewa, alimwambia rais wa Yanga kitu ambacho kimenihamisha mimi kutokuishabikia Young Africans na kuhama kuhamia katika klabu ya Simba, kujitangaza kwenye vyombo vya habari ni baada ya Haji Sunday Manara kurejea ndani ya Young Africans na kujitangaza kama msemaji. Hiyo ndio kitu ambacho kimemfanya Dulla Makabila ilimuhamisha Young Africans na kuitungia nyimbo ya kuiponda Yanga, na aliponda kwelikweli. Wimbo ulikuwa ukiitwa Ubaya Ubwela, aliponda kwelikweli Yanga. Hii inaeleza kwamba Haji Manara ndio alimchefua na kuona Yanga wanamrudisha mtu ambaye ni hasimu wake. Kwa hiyo hiyo moja kati ya kitu ambacho Dulla Makabila alikizungumza. Lakini baadaye akasema ya kwamba msemaji wa Young Africans akasema, akaposti baada ya yote kutokea, akasema kwamba kwanza afute, kwamba tulivyokubaliana wananchi kuhusu Dulla Makabila. Namba 1, afute YouTube wimbo alioimba aliowaimbia Makoro, afute na posti zake zote Insta alizowaposti Makoro. Namba 2, atunge wimbo mpya wa kuwasimanga Makoro, sharti wimbo huu uwe mrefu kama taarabu, asimtaje producer wala yeye asitaje neno lolote kwanza mpaka la mwisho, liwe masimango tu kwa Makoro. Hapo tutaweza angalau kumfikiria ombi lake la msamaha. Basi Dulla Makabila akaposti tena katika peji yake ya Instagram akasema ya kwamba nimeanza kufanyia kazi maelekezo ya uongozi wa Yanga kwa kufuta wimbo wa Ubaya Ubwela niliowahi kuwaimbia Makoro. Nimeanza na hii na ngoma inakuja. Yani ameanza kuifuta nyimbo ya Ubaya Ubwela ile ya ambayo amewaimbia Simba, na amesema kwamba wimbo unakuja. Akasema kwamba sharti la kwanza tayari sasa wananchi wanasubiri wimbo wa dakika 10 wa masimango tu kwa Makoro. Dulla Makabila huyo anafanya mambo hayo, na hii inaeleza kwamba kuwa sababu kubwa ambayo inamfanya pia na kuchagiza Haji Manara, kama taarifa ambazo zinasema ya kwamba hana furaha ndani ya Young Africans, na hii ya Dulla Makabila itazidi kumweka roho juu kwelikweli, na pengine muda wote kuanzia sasa tunaweza tukasikia maamuzi ya Haji Manara kutimka kabisa, kwa sababu inaonekana kabisa viongozi wa Yanga hawakubaliani naye, yani hawakubaliani naye kabisa. Lakini hata yeye inaonekana pia bado inaonyesha kama watu wanamuona kama anajipendekeza hivi kwa Yanga, lakini Yanga hawana mpango naye. Yani ukiangalia Manara kama anajipendekeza hivi kwa Yanga. Hata baada ya kufunguliwa alisema kwamba mimi ndio msemaji wa Yanga, pasipo viongozi wa Yanga nao kusema kwamba Manara wewe ndio msemaji wa Yanga. Kwa hiyo Manara kama ana force ndani ya Yanga, lakini wana Yanga wenyewe kama hawamuhitaji, yani kama wanamuona mtu ambaye atakuja kuifanya Yanga kuwa vibaya baadaye. Yani si nikwambieje, lakini nadhani wengi wananielewa hapa kwamba kuna taarifa zinasema ya kwamba Engineer Hersi na Haji Manara kabla ya Manara kuja Simba, watu hao wawili hawakuwa sawa. Yani hakuna maelewano yale ambayo yako vizuri sana kwa wawili hawa. Kubwa zaidi niliwahi kupenyezewa nikaambiwa ya kwamba Manara na Gharib ambaye ni mwekezaji wa Yanga ni marafiki wa tangu utoto, yani ni watu ambao wamecheza pamoja, wamezaliwa wote Kariakoo, kwa hiyo wanajuana sana. Lakini Engineer Hersi ni mtu ambaye ameaminika zaidi katika mambo ya kibiashara na Gharib. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nimewahi kuonyeshwa, nimeelezwa ya kwamba Manara kama anaona kwamba Engineer Hersi anafaidika zaidi na Ghalib kuliko hata yeye ambaye amekuwa naye na kucheza naye tokea utotoni. Kwa hiyo kama kuna kakitu fulani hivi ambako kipo, lakini pia hata Hersi anaona kama Manara anapendelewa sana. Yani unajua kwamba Manara analipwa mshahara mpaka sasa hivi na GSM, lakini wengi wanaelewa, wanajiuliza kazi yake ni nini kwa GSM na mshahara kwa nini analipwa mkubwa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vipo hapo ndani vinazunguka, nadhani muda wowote linaweza likaja likalipuka bomu kubwa kweli kweli, kama watu ambao wanamuelewa Haji Sunday Manara sio mtu wa kukwepesha, yani sio mtu wa kupindisha pindisha. Kwa hiyo pengine kuna kubwa zaidi litakuja kutokea, na tusubiri wakati, muda utajieleza. Juzi nilikwambia kwamba kwenye muda kuna siri kubwa kweli kweli. Kwa hiyo kuweni watulivu, picha ndiyo kwanza limeanza. Rais wa Yanga ameanza kumsogeza hasimu mkubwa wa Haji Manara karibu, ambaye ni Dulla Makabila. Kwa hiyo huenda akiwasogeza wale wahasimu wa Haji, Wakawa karibu na Yanga, basi Haji Manara hawezi kukaa ndani ya Yanga na hawezi hata kuja kujisema kwamba yeye ni shabiki wa Yanga, kwa sababu ataona mahasimu wake ambao hawaelewani wapo ndani ya Young Africans. Mfuatiliaji, unaweza ukaacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi niseme shukran